Kwa ufupi tu, mwaka huu kumbe mwanzoni binti yako alitekwa pamoja na mmewe?
Yeye walitekwa.
Ilikuwaje hilo tukio?
Walitekwa hapa hapa Oysterbay hapa. Tekwa na yule binti yangu alikuwa anaelekea hapa Kairuki, kama wakamteka hapo mchana tu. Wakamchukua wakaenda naye. Mume wake naye akatekwa siku hiyo, wakaenda naye. Basi ilikuwa ni mashaka matupu.
Hawakudai pesa?
Kwanza sikuwajua watu walimteka, ila alitekwa.
Alikaa muda gani baada ya kutekwa?
Wiki moja.
Na ukampata vipi?
Walimwacha. Tena wamemwacha wenyewe bila kujua sisi. Usiku hivi kama saa 2, saa 3 wamemtupa pale Sinza.
Na mumewe?
Na mumewe amekaa naye, wamemwacha juzi miezi 4.
Haya matukio ya kutekwa ni kama watu wasiojulikana washarudi hivi na issue ya Moi.
Hii mambo yanaudhi sana. Ni mambo ya kitoto, ni mambo yasiyo na maana. Ni mambo yanaonyesha ushenzi wa aina fulani. Watu manake sio civilized. Kwa nini watu wanatekwa? Why watu watekwe? Kwa nini? Watu wanatekwa hapo hotelini. Hotelini kwa nini watu watoke pale? Tunapata statement za ajabu, controversial, zina maneno ya ajabu ndani yake. Hatuelewi sisi.
Katika ilani yako ya uchaguzi kwenye kampeni 2020 utapendekeza nini masuala ya kutekwa?
Watu lazima waishi kwa amani, hakuna haja ya kumteka mtu. Unamteka mtu kwa nini? Unamuogopa nini? Unaogopa nini kisichojulikana? Unamteka kwa nini unamteka? Mtu anapigwa risasi, kwa nini mtu apigwe risasi? Hii ni vitu vya ajabu sana. Vitu vya ajabu sana.
Isiwe kinyonge sana Mheshimiwa Rungwe, tufurahi kidogo, niambie ngoma unazozipenda za Bongo Flava ngoma gani?
Kwa kweli imeniudhi sana. Mimi music yote unaopigwa vijana wanapenda, mimi nafurahia.
Basi itabidi wewe swagi ile ya weusi ile ihusike.
Tafaa hiyo.
Swagi ya weusi ile.
Yote ile itafaa.
Swagi ile unapenda za kuchana hip hop, za kufoka foka au za kuimba?
Hiyo ya kufoka, ya kuimba, yote wanaimba tu. Wanaimba kwa staili ya kufoka, wanaimba kwa staili ya kupendezesha. Yote ni nyimbo tu.
Basi wewe itabidi nikupigie hii hapa ya FDQ, nikurudishe nyuma kidogo ile sihitaji marafiki. Si ndio?
Sawa tu, inatosha.
Nimeenjoy sana Mheshimiwa Rungwe, thanks so much.
Okay.
Give me a high five.
Fine.
High five. What a dad, kapiga kwanza mguu fulani hivi mkali, suti.
Sasa.
Mzee Rungwe huwa anakudesign nani?
Mimi design, si mimi nachagua mwenyewe.
Kwa mizigo hiyo unagusa mwenyewe?
Nachagua mwenyewe.
Leo mpaka umekula hii suti ya blue, kiatu black, tai nyeupe hii, ulikuwa unaashiria nini?
Kwa sheria mimi sijui, lakini navaa tu.
Umependeza sana. Sipati picha enzi zako hizo miaka hiyo 60 70.
Navaa tu kwamba hii ni nguo ya kawaida inafaa mtu avae, basi na mimi navaa.
Yaani wewe ndio mgombea wangu pendwa. Kwanza ofisi kali, asante sana Mheshimiwa Rungwe.
Asante sana. Asante sana.
Ofisi kali, vioo vizuri, kumependeza kabisa kwa Mheshimiwa Rungwe.
Asante sana.
Kazi nayo ndio maisha ambayo inabidi uishi. Picha za kumbukumbu nyingi nzuri. Ofisi nadhifu kabisa. Shukrani sana Rungwe.
Asante.